Tena nipe sijaona. Nipe tena. Nipe wanakwe.
Machizi.
Wanakwe.
Machizi.
Nakubali.
Hatari. Ai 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 ai.
Wanakwe.
Machizi.
Wanakwe.
Machizi.
Chaka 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 chaka.
Chinja.
Chaka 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 chaka.
Chinja.
Chaka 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 chaka.
Chinja.
Ukipanda unacheza kama utaki.
Ivo ivo.
Ukipanda unaruka kama utaki.
Ivo ivo.
Ukipanda unacheza kama utaki.
Ivo ivo.
Ukipanda unaruka kama utaki.
Ivo ivo.
Ukipanda unacheza kama utaki.
Ivo ivo.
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 Ukipanda unaruka kama utaki.
Ivo ivo.
Ukipanda unaruka kama utaki. Cheza kama utaki.
Ivo ivo. Ivo ivo.
Kama utaki.
Ivo ivo.
Kama utaki.
Ivo ivo.
Kama utaki.
Ivo ivo.
Yale kuna wanakukibao. DJ kumbe unajua na unaboa.
Na unaboa.
Sasa kama kukubali si unajua.
Si unajua.
Tunajua ni unaboa.
Unaboa.
Kama kukubali si unajua.
Si unajua.
Ukipanda unacheza kama utaki.
Ivo ivo.
Ukipanda unaruka kama utaki.
Ivo ivo.
Ukipanda unacheza kama utaki.
Ivo ivo.
Kama utaki hapo.
Ivo ivo.
Kama utaki.
Ivo ivo.
Kama utaki hapo.
Ivo ivo.
Kama utaki.
Ivo ivo.
Siamini.
Kaka.
Siamini.
Kaka.
Wangu.
Mwanangu. Nashindwa hata kuelewa. Najihisi nipo gizani. Nini hatima ya Hatia? Ni nini? Hatia yuko wapi? Hatia amekuwaje? Hatia. Hatia mama. Hatia. Mara ya kwanza tumeambiwa Hatia amekufa. Mara ya pili tumeambiwa Hatia amepatikana. Hatia, Hatia, Hatia. Sasa hivi Hatia haijulikani yuko wapi. Hatia hatuelewi.
Na sio ajulikani tu, askari alikuwa anamlinda Hatia wamemkata ulimi. Hawajalizika wabishi, hawajalizika. Mimi naitwa wabishi wale. Wamekula viganja hivi, viganja viganja. Wewe angalia macho hivyo mtoboa hivi. Sasa yule askari ana mazoezi, ana mafunzo. Sisi si watatubaka hawa.
Unaongea nini baba mdogo?
Wewe anajua alivyofanywa askari.
Yaani unajua tuangalie tumpate mtu alikuwa unaongea habari za gani baba mdogo jamani, ukubwa wa bure wewe jamani, hamna kitu kichwani wewe.
Dada, huu sio muda wa kulaumiana wala kupeana lawama aina yoyote. Tufuatilie jambo la muhimu tu la Hatia. Hayo mambo mengine tuwaachie Mwenyezi Mungu, tunasonga mbele.
Hadua, hadua.
Yeah.
Habari wanayo, tunakanyaga mpaka kwao.
Hizo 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 hizo.
Mi jambo la kwanza ndugu zangu, sina mambo mengi sana kabisa. Yaani kiukweli, yani hata sijui nielezee vipi hisia zangu, lakini nikielezea hisia kama nawatongoza machizi, lakini
Awe salama.
Hii namba chafu, si unajua siri. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Sagodi mwenye kumbarizi na mbingu na kila kitu.
Yeah.
Lakini tunasema tusichoke kwa sababu sisi ni binadamu. Mnajua kwenye kila kitu tunatumiaga sana akili. Kauye.
Yes.
Ah. We kuna Kauye alafu Kauneka. We Kauneka.
Hizo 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 hizo.
Nachoka.
Awe.
Awe.
Na.
Ah, hilo jambo la kwanza, lakini pia Shandu Boy, Sisela. Yaani nakuona kama nakuona kwenye kichogo.
Kae kwa heshima.
Pua yako sheku kuiangalia kwa chini.
Ah, nimeiona hiyo.
Muongo wewe. Sikia Sela. Jambo kubwa kabisa mdogo wangu, nakupa vyeo every day.
Heshima.
Unajua sisi ni jalamba Lakini sisi hatuongozi kujamba jamba, si ni namba kama vile namba, afu kama mamba.
kabisa. Kabisa.
Si unajua zile muda wote tunatamba.
Yes.
Hata ukija na sha Na shanga. Kwa mimi niseme nawapenda sana ndugu zangu, nawashukuru sana. Tumejitoa kiukweli. Tumejitoa kimasomaso. Na mnajua Lijalamba mama la mama, unaelewa fiki. Lijalamba watu wamejitoa kwa sababu yako. Wote ni upendo wa hali ya juu. Yaani kama sisi tungekuwa masnitch leo hii tungekuwa tushamtupa au na sisi tukaendelea kufanya maisha yetu. Lakini kwa sababu ya nini? Love.
Yeah.
Still nigga. Still nigga.
Nigga.
Still nigga.
Nigga.
Kwa nangu mimi nawakubali maniga. Pota potami umecheza kama transporter mtu mbadi. Since day one na kukubali kwenye vipengele vyako. Hujawahi kwenda long.
Yeah.
Dua dua.
Yeah. Ili swala likija tena kwenye mambo kama haya, mimi nitawamind kweli. Tufuatie mambo ya hatia, tujue jambo hili moja kitu kata hivi tena ngo ngo, huyu analaumu, huyu atabakwa, hiyo mchongo haupo. Na mimi msinikeshe tena kwenye mambo haya.
Sasa Shalo kaondoka, ndo kichwa ambacho nasaidiana nacho. Mmeshamtibua.
Sio Shalo tu, hata mimi naondoka.
Nyinyi mnaelewa nyinyi balaa lake? Wewe ndo mkubwa mwenzangu, nisikiliza kwa makini tena nakupa na stori ya maisha. Nyinyi mnaelewa nyinyi? Nyinyi mnajua masuala ya jeshi, mpaka ukimwona mwanajeshi kauawa kaka ndio mnenyi mtafurahi. We mtu mpaka anatobolewa macho, askari ana mazoezi, unafahamu maswali? Leo hii uwete kwenye mambo kipumbavu, nyinyi mnakaa huku mnaongea ongea kiboya hapa. Shalo mtoto wa kiume uelewe, we mtoto wa kiume. Mimi kuna story moja hiyo nyinyi hamuelewi. Kuna story moja, mimi niko kwenye uwanja wa vita Vietnam hiyo. Mwanajeshi anakula kunde usiku, asubuhi watu tuko kwenye uwanja wa vita, mtu anakuja kujamba kwenye jeshi. Anajamba na astua maadui. Angalia mauaji yalivyotokea. Nimebaki mimi kama mimi. Leo hii tena niingie kwenye vita hiyo. Unataka nirudi mimi kipisi? Niache udalali na kazi kibao mimi za viwanja. Leo hii nife kwa ajili ya mtu mmoja ambaye kapiga ishu yake, akipata simu anauza, mimi sipati hela. Wananikumbusha jeshi la Vietnam, tumepambana sana.
Kwa mimi nawashukuru sana, lakini pia kesi yetu mnajua ni kesi ambayo ni ngumu sana. Tumefanya kwenye kipindi ambacho wenyewe mmeona. Serikali mmeona tulichokifanya. Kwa serikali tumeingia miguu miwili. Yule mshamba tumeona tumemkata viganja ili asiwe na ushahidi wa kuandika. Sio, umeelewa? Lakini dakika za mwisho tumemtoboa macho ili asiwe na ujasiri wa kufanya nini? Kuona tukio. Understand? Lakini dakika za mwisho tumemkata ulimi kumaanisha kwamba
Asiongee.
kumaanisha kwamba kumaanisha nini?
Asiongee. Kumaanisha kuongea.
Asiongee. Tumefanya yote kwa sababu ya mchumba.
Yeah.
Sasa hii tumefuta ushahidi. Sitaki kuona kwamba jambo letu kesho na kesho kutwa linakuwa hadharani. Si tuko zetu jandoni tunafanya mapenzi kwenye ukuta.
Kabisa.
Nimeeleweka.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
So umeona kitako cha bunduki alafu ukasimamisha suruali salama.
We.
Au sio? Kwa mimi wanangu, labda niongee tu kitu kimoja, sina mengi, labda mama naye ana mawili machache ya kuzungumza kama familia. Nitasema nini?
Nitasema nini zaidi ya shukrani wanangu, familia yangu. Tupendane, nawapenda sana. Hii za kishendi.
Dua.
Dua. Yeah.
Yeah.
Sasa mimi naomba niwaambie kitu.
Yeah.
Au nisiseme?
Ah we, chema. Ah we, chema, chema.
Nicheme nichicheme.
Chema.
Nagwa mtamjua.
Nagwa mtamjua.
Asela mtamjua.
Sela utalijua.
Apigeni kidogo nicheze. Chaka chaka kidogo. Apigeni kidogo nicheze.
Apigeni kidogo nicheze.
Aya pigeni kidogo nicheze. Aya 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 pigeni kidogo nicheze. Aya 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 pigeni kidogo nicheze.
Wewe. Wewe. Travela.
Play muziki.
Oya jamani. Sasa tukinyamaza kimya na kutizamana kama watoto wa simba, hatutafunani, hatushauriani. Hapa tunafanya nini? Mtu yuko ndani. Na kibaya zaidi leo askari yule wa upelelezi nimeongea naye. Nimeongea naye hana neno. Mwenyewe kachanganyikiwa kama na tumbo la kuharisha. Hajui taarifa yoyote kuhusu hatia.
Sisi tumekaa hapa badala ya kujadili kwamba sisi tunampataje mwenzetu, nyinyi mmekaa hapa tunatizamana tu.
Mimi nina wazo.
Wazo tatoa wewe bwana, wewe wazo hebu toa kidume changu.
Ah, ba mdogo wewe mwache mtu aongee bwana. Mwache.
Wazo humu kuna akili ya wazo humo?
Hivi ba mdogo, mbona unapenda kunitoa akili sana? Yaani wewe muda wote unaniona mimi hamnazo, sina kichwani chochote. Sipendi tabia hiyo.
Humu kuna nini? Lete wazo. Lete wazo tutuone.
Kwa nini tusiende kwa mganga?
Ah.
Manake watu wengi wakishashindwa kila kitu wanaendaga kwa waganga kujaribu. Tukajaribu bwana, huwezi jua.
Naona kazi, tunaenda kuchukua hela sasa, tunaenda kumpelekea mtu. Kwa sababu hao wenyewe wanaganga, hao mimi waniambie kitu, mimi nifanya kazi ya uganga. Mimi nilikuwa zungusha kijiji, umenielewa? Mimi nikipandisha shetani, kuna shetani ndo kisumbuka Subiani. Subiani makata, watoto wadogo wanajifunza kazi. Mimi nikiwa nikipandisha kwanza unijui. Mimi na rangi 9. Mimi nikipandisha napandisha kweli. Nakuja natembelea makalio nka, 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 mpaka kwa mgonjwa nganja.
Ba mdogo.
Nakwambia hivyo. Usionekana kupiga bomu. Nikitoka pale mgonjwa namuuliza njoo hapo kwa miguu yangu. Na mchanja naangalia ndo mtoto kapatikana yule Ayubu yule. Nani unafala?
Lakini ba mdogo.
Sasa leo tuchukue hela tumpeleke huyo fala huyo.
Samahani ba mdogo.
Aha.
Hili swala mimi nachoona kwa mawazo ya dadangu limekaa kwenye ramani nzuri, tusimdharau.
Kidume hiyo.
Kwa sababu tukaenda kwa mganga kule kwamba inakuwa kuna afadhali, maana mganga yule pale ana jicho la tatu.
Una waganga wanashindana, una ndugu wanagombana, una wengine wanashindana, wanana kitana vinana wo. Una wana wanachekana, una wana.
Tony! Ha! Yaani kweli siku hizi umeamua kukengeuka. Yaani siku hizi umekuwa mjinga tangia umemwacha Mungu. Umekuwa mpumbavu, mshenzi, jambazi sugu. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu amejibu kwa wakati. Yule mwanamke wako malaya, mpumbavu mwenzio, mwizi mwenzio, jambazi mwenzio, ametangia amefariki. Sasa hivi ndo unazidi yani kuwa mweu, unazidi kuwa chizi. Yaani wewe unaamua utoke na vitu ndani, uende navyo sehemu ambayo isiojulikana kweli? Hivi una akili timamu kweli kakangu? Umechanganyikiwa sasa hivi eh? Wewe utakuwa umelaaniwa wewe. Unalaana wewe na yule malaya wako aliyokufa naye analaana. Tena nyinyi ni mashetani wakubwa. Wewe shetani na yule malaya wako wote shetani.
Yaani ba mdogo, shida yako ni ujuaji. Yaani tantalila unaongea sana. Ongea basi na ndugu yako basi. Ah. Yaani wewe unawaza hela tu.
Wewe unaelewa mishe za uganga nazielewa. Wewe nitakutia bao wewe. Mishe za uganga unazielewa wewe. Unakuwa kama fala. Nisikilize kwa makini, nimekwambia mimi kazi ya uganga nimefanya, hawa watoto wadogo wanajifunza. Umeelewa? Wewe unaungana nao?
Mimi mwenyewe kwanza, yani masuala ya waganga sijawahi hata kwenda kwa mganga.
Oh, waganga wapi? Acha kuzingua, umeenda kuloga sana wanaume bwana, acha kunani kujishaua, unajifahamu lokole wewe una kwa dini gani? Wewe umeloga wanaume hapo, ulikuwa na wewe fala kwa shakumba wewe, si ulimloga wewe.
Msema kweli.
Umemwenda kwa waganga mara ngapi? Unakuja unaoga oga dawa hapa. Mimi nimenyamaza kimya, sema mwenzangu anapiga kazi nini? Ili mradi mambo nini? Mambo kujiongeza. Wewe leo ujifanye wewe mlokole na ulokole gani wewe? Hebu tulia wewe. Umemloga shakumba na penzi lenyewe limekufa. Sasa hivi mbaki mwenyewe kama mjane. Wewe tulia, wewe na mimi hatuna tofauti. Swala la kusema kujifanya wewe mlokole si kweli, tulia. Kwa mganga wewe kama unaungana nao, mimi nitafanya nini mnalotaka nyinyi?
Mimi masuala ya waganga wala, lakini inapobidi, si ndio? Maana kule tunakwenda kujua mtoto wetu yuko wapi, si ndio? Basi twende.
Kwa mganga, kabla tujafika kwa mganga, kuna mipigo tuiangalie. Yote mimi naijua, yote ile naijua, kuanzia A mpaka B, C mpaka D, D mpaka L. Sasa huo L ukija kuupata unakaa sehemu gani ndio utakuja kuelewa kwamba waganga nuksi, na mimi mwenyewe ndio nitakuja kumuelekeza bwana, hii kazi naijua. Ndio maana nikamwambia tulieni, mimi naelewa. Umenielewa? Na kwenye timu yoyote Ulaya uikute Chelsea pale unamkuta N'Golo Kante. River unamkuta nani pale? Angalia mtu mweusi alivyokuwa na akili. Ndio maana mimi nimekazaliwa kwenye familia yenu nikawa mimi mweusi.
Ndio maana yake umuhimu. Nyinyi mmechukua rangi za mama yenu, tulieni bwana.
Mdogo.
Mama yenu mwenyewe kaondoka hapa kaja kamuua ndugu yangu, nyinyi hamna hata kutukumbusha makaburi.
Hey, ba mdogo, hem tuacheni hayo mambo. Kaangalie hizo hela kwanza ndani, maanake hatuwezi kwenda kwa mganga bila hela.
Sasa wewe unazizungumzia hizo hela, nyinyi zina tabu gani? Kwani zile hela nyinyi tulivyochanga zilitimia vizuri zile?
Zilitimia vizuri tu.
Zitimia.
Yaani tena
Zilitimia vizuri eh?
Ndiyo.
Sasa hapa kwa kuna 30,000 imetoka kwa ajili ya ushuru wa taka.
30,000 za taka.
30,000 taka.
30,000 za taka.
Kwa hiyo mlitaka nyumba hii iuzwe hiyo. Hiyo nyumba mlitaka iuzwe. Maana yake kama nisingetoa 30,000 watu wa halmashauri tayari washakuwa wamenikalia bwana ushuru mara nyingi. Mimi baada ya kuongea ongea nao, kuongea ongea nao, kuongea ongea nao, kuongea ongea nao, akamwambia basi msilipe faini, toa 30,000, nimeingia naye ametoa 30,000. Roho inaniuma. Chozi
Makubwa.
Bwana ba mdogo, michezo hiyo, hiyo michezo.
linanimwagika, niko hapa mlangoni hapa. Shahidi malaika. Nakwambia shahidi nyewe mkwepo, malaika yenu alikuwepo hapo. Natoa 30,000 mimi nalia.
Umesemaje? Rudia tena.
Nasema hivi, wewe una laana na yule malaya wako aliyekufa ana laana pia. Yaani kiufupi nyie wote ni mashetani.